Mwaka 1973 Bikira Maria alimtembelea sista moja wa Kijapani aitwaye Sister Agnes Sasagawa. Sista huyu alikuwa ni mtawa wa shirika ama wahudumu ama watumishi wa Ekaristi Takatifu, waabuduo Ekaristi Takatifu. Na Bikira Maria alipomtokea sista huyu Agnes Sasagawa, alikuwa na ujumbe mmoja mkubwa na wa umuhimu sana. Bikira Maria alimtokea sista huyu akamwambia maneno yafuatayo: kama mwanadamu hatobadilika na kuongoka na kuishi maisha ya kitakatifu, Baba wa mbinguni atatoa na kuleta adhabu kubwa ambayo hajawahi. Adhabu hii itakuwa ni kubwa kuliko ile ya gharika. Moto utashuka kutoka mbinguni na kuteketeza kizazi na ubinadamu wote. Haitajalisha wazuri au wabaya, haitajalisha kuhani wa daraja ama padre ama muumini leo. Kuzuia haya, salini sala za Rozari. Kwa njia ya Rozari mumwombee Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre. Bikira Maria alitoa huu ujumbe kupitia kwa njia ya sauti mbele ya sanamu ambayo ilikuwa ikitoa machozi ya damu huko katika konventi mjini Akita, Japani mwaka 1973. Kwa njia ya Rozari tunatakiwa katika ujumbe huu wa Mama Maria anaalika uongofu wa kweli, kuombea amani na kujiombea sisi wenyewe ili tuweze kuongoka na tuweze kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini zaidi kuombea viongozi wa kanisa, kuanzia Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadre. Rozari ni sala iliyo na nguvu, na katika shuhuda mbalimbali ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba rozari ni silaha dhidi ya uzushi, dhidi ya imani potofu hizo kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, ilitokea katika nchi za Ulaya wakati Marx pamoja na wenzake walivyoeneza falsafa ya ukomunisti na ambayo ilikwenda kabisa kuua imani juu ya Mungu, kuua imani juu ya vitu ambavyo visivyo mada au sio mada, vitu ambavyo vinatambuka ulimwengu huu ambao tunaweza tukaushika na kuuona. Basi hao wakomunisti walikuwa na mikakati ya kuweza kuzorotesha imani ya Kikatoliki, na kwa kipindi hicho ambacho kilikuwa kielekea katika mapinduzi ya viwanda, walikuwa wakichukua watu na kuwapeleka seminarini kama kuwapandikiza ili wawe mapadri Ili waipinge imani Katoliki huku wakiwa na zile ajenda za siri. Sasa kuna mmoja ambaye yeye katika nyakati anakaribia kufa aliweza kukiri kwamba yeye pamoja na wenzake walikuwa wanafanya hiyo kazi ya kuingia seminarini ili wawe mapadre wazoroteshe imani Katoliki. Na yeye aliweza kukiri na kusema kwamba kama unataka kumuua Mungu inabidi umuue mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Na kama unataka kumuua Yesu Kristo unatakiwa umuue Bikira Maria, uue ibada kwa Bikira Maria, uue imani kuhusu Bikira Maria. Maana yake kwamba uue imani kuhusu umwilisho wa Yesu Kristo ambao ulifanyika tumboni mwa mama Bikira Maria. Na kuua imani hii bila shaka ni kuua imani na kuua ibada ya Rozari Takatifu. Ukitaka kumuua Mungu, muue Yesu Kristo, na ukitaka kumuua Yesu Kristo, umuue Bikira Maria, uue imani kwa Bikira Maria na uwe ibada ya Rozari Takatifu. Nguvu ya ibada ya Rozari